Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewatembelea majeruhi 40 wa ajali ya ghorofa lililoporomoka huko Kariakoo ambao wamepokelewa katika hospitali ya taifa Muhimbili ili kufanyiwa uchunguzi na matibabu. Mheshimiwa Majaliwa amewataka ndugu, jamaa na marafiki ambao ndugu zao wameguswa na ajali hiyo kuendelea kuwa watulivu wakati watoa huduma wakiendelea kuwahudumia ndugu zao, huku vikosi vya uokozi vikiendelea na jitihada za kutafuta watu wengine ambao bado hawajaokolewa.
Mimi nimekuja mbele yenu kuja kuwasilisha salamu za pole kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimepita kwa kila mmoja. Namshukuru Mungu nimezungumza nao, wanatambua, wanazungumza wenyewe na kila mmoja anasema hali ni mzuri. Lakini pia mkurugenzi na madaktari wanaendelea na tiba. Na uzuri sasa tumeunganisha nguvu. Hospitali ya Aga Khan imeungana na Muhimbili kutoa huduma kwa majeruhi. Kwa tukiwa tunasubiri taarifa za mwisho kabisa na kazi inayofanywa na vyombo vya uokoaji, na wasihi Watanzania wenzangu tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuviombea vyombo hivi fanya kazi yake kwa umakini mkubwa, na tupate mafanikio ya kuwatoa ndugu zetu. Mpaka sasa ni mwili mmoja tu tulioupata, lakini pale kwa kuwa kuna maporomoko na maeneo mengine hatujafikia, kazi hiyo inaendelea na taarifa tutaitoa mwishoni kabisa. Lakini hii tuliyotoa hapa ni awali kwa wale ambao waliletwa hapa Muhimbili. Tunao wengine walikwenda Ilala Amana, tumewapeleka Mwananyamala, lakini wote wanapeleka taarifa hapa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu yeye anafuatilia kule na anatoa taarifa yeye ya majeruhi wote, na ndio hawa ambao tumewatamka hapa. Tuwashukuru mkurugenzi mkuu kwa utayari. Tumeendelea kuwasiliana toka saa 3 asubuhi. Wakati ule wamekuja wagonjwa 27, saizi mpaka 40, na unaendelea kutuhabarisha, kuendelea kutuhabarisha na sisi tuende kuhabarisha umma. Nivishukuru vyombo vya habari kwa kutoa taarifa hii kwa haraka sana kutoka tukio lilipotokea. Taratibu hapa unaendelea, mtakuwa mnahabarishwa wakati wote. Na mkurugenzi mkuu ameniambia wakati wote anasoma orodha ya wanaotoka na waliobaki na hali zao. Na kwa kuwa mnapata nafasi ya kwenda kuwaona, basi naamini mtashuhudia aina matibabu inayotolewa kwao. Kwa niliona baada ya kutoka huko ndani, na kwa sababu mko hapa, basi niwafikishie salamu hizo za pole. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu wale wanaokolewa zoezi liendelee vizuri, hao wenye majeruhi wapone na jitihada zinafanyika.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.